Nguvu. Andika maombi yenye nguvu. Haleluya. Tutakwenda kujifunza kwa habari ya maombi yenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi yenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, fungua tufike wote kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6, tutaanza kusoma ule mstari wa 5. Maombi yenye nguvu.
Amen.
Mathayo sura ile ya 6, tutaanza kusoma ule mstari wa 5 mpaka ule wa 13. Haleluya.
Amen.
Tumefika wote?
Amen.
Amina. Nitasoma tena. Msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea anasema 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona huyu ni Yesu Kristo anawaelekeza wanafunzi wake namna ya kusali. Haleluya. Lakini kuna vitu anaviongea hapa ni vitu ambavyo kwetu ni vigeni. Haleluya. Kwa nini ni vigeni? Kwa sababu kuna maombi ambayo sisi huwa tunaomba na tumezoea kuyaomba, lakini hapa Yesu anaongea kuna vitu ambavyo kwetu ni vigeni. Sasa tunataka tujifunze ili na sisi tusiwe tunaomba vibaya. Maana ukisoma kwenye Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 3 anasema hamjibiwi kwa kuwa mnaomba nini?
Amen. Vibaya.
Vibaya. Kumbe kuna kuomba vibaya. Tunaweza tukawa tunaomba tukafikiri tunaomba sawa sawa, kumbe tunaomba nini?
Vibaya.
Vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sisi hatutakiwi kuomba vibaya, tunatakiwa tuombe sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mlikuwa bado hamjafika, turudie hapo wote kwa pamoja. Imeandikwa tena, msalipo msiwe kama wanafiki. Kumbe kuna wanafiki nao huwa wanasali. Haleluya.
Amen.
Wao kuna namna wanavyosali, ila Yesu anataka sisi tutofautiane na hao wanafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia. Hawa wanafiki wao huwa wanaposali wanapenda kusimama katika masinagogi na pembe za nini? Za njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake anaposema wanapenda kusimama, wanapenda kuonekana ili watu wawaone kuwa wanafanya nini?
Wanasali.
Wanasali. Haleluya. Kuna kitu kigumu kidogo tutajifunza hapa leo. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu ametukusudia yaliyo mema. Anaendelea anasema, Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe, anazungumza na wewe mtakatifu sasa. Haleluya. Anasema bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Anasema ila wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha nini? Cha ndani, ufunge na mlango. Haleluya. Alafu usali mbele ya Baba yako aliye sirini, naye atafanya nini? Atakujaza. Nini maana ya kusali? Nini maana? Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kusali? Utaelewa vizuri kadri tutakavyokuwa tunaendelea huku mbele maana ya kusali. Ila kwa utangulizi, kusali ni kumwabudu Mungu na kumuomba ili atusaidie kutushindia. Kusali ni kumwabudu Mungu na kumuomba ili atusaidie au kutushindia. Huko ndiko kunaitwa kufanya nini? Kusali. Kwa hiyo ninaposema ni kumwabudu Mungu na kuomba, kwenye eneo la kuabudu hapa limejaa, lina mambo mengi. Haleluya. Kusifu kupo hapo, kuabudu, neno, sifa, kila kitu kiko hapo kwenye kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kuomba. Haleluya.
Amen.
Na kuomba, ili lengo la kusali maana yake kuna kumwadhimisha, kumtukuza, kumpa heshima, kumpa ibada na kupeleka maombi yetu mbele za Mungu ili yeye atusaidie au atushindie.
Amen.
Ndiyo maana ya kufanya nini? Kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikija hapa, ukiona ninaanza kusema navunja, na pasua, na bomoa, nateketeza mamlaka za giza, hapo sisali. Haleluya.
Amen.
Hapo sisali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sifanye nini? Sisali. Yaani kusali ni tofauti na kukemea. Hivi ni vitu viwili. Kusali imebeba kumwazimisha, kumwabudu, kumtukuza na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanya nini? Na kuomba. Unaposikia maombi, ninakwenda kwenye maombi. Ukisikia mtu anasema nakwenda kwenye maombi, anakwenda kuomba. Maana yake kuomba anakokwenda, pana nafsi ngapi? Mbili. Au kuna watu wangapi? Wawili. Yule anayeomba na yule anayeombwa. Ndiyo maana yakaitwa nini? Maombi. Haleluya. Ila ukimwona mtu anavunja, anaharibu, hapo aombi, utanielewa. Haleluya.
Amen.
Tunachanganya kati ya kuomba. Unaweza ukasema leo nimeomba sana, leo si mchezo, kumbe hujaomba. Haleluya.
Amen.
Kumbe hujafanya nini? Hujaomba. Neno la Mungu litatuongoza vizuri. Anaendelea anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke. Mkiwa katika kusali. Haleluya.
Amen.
Mkiwa katika kusali. Ndio maana nimesema kukemea na pasua, hapo hujafanya nini? Hujasali. Haleluya.
Amen.
Hapo hujasali. Nitakueleza hapo umefanya nini. Maana naona watu wananishangaa wanasema, "He, mchungaji vipi?" Neno la Mungu linatuongoza. Haleluya. Tumekuwa ni watu wa kuiga sana na tumeaminishwa kwamba tunapokuwa tunakemea tunafanya nini? Tunasali. Lakini pale husali. Pale husali. Sijui umenielewa?
Amen.
Kusali kumebeba mambo makubwa mawili, kuabudu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa Yesu anaendelea anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Tunapokemea tupayuki, eh? Tunapayuka eh? Ehe. Lakini anasema mwapo kwenye kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao. Neno zito sana naliongea hapa. Msifanane na hao. Msifanane na hao. Maana yake sisi ambao tunamwishi Kristo na kuliishi neno lake, tuna namna ambavyo Mungu anataka tusali. Bwana Yesu asifiwe. Msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi. Anatoa sasa maelekezo namna ya kusali. Umeingia kwenye chumba chako cha ndani, umejifungia, unasali. Tusali hivi. Anaposema kujifungia chumba cha ndani, sio kwamba sasa kila unapokwenda kusali uingie chumbani ufunge na mlango, mwenzio anataka kuingia asingie, Bwana nasali. Haleluya.
Amen.
Unamfungia mwenzio mlango, na sasa mchungaji alisema kwamba tufunge mlango tusali. Sio maana yake hivyo. Anamaanisha kwamba unapotaka kusali, tafuta mahali pa utulivu, sali, sio kwa kupayuka wala kwa kupiga makelele. Haleluya. Jinyenyekeze mbele za Mungu.
Amina.
Haleluya. Jinyenyekeze mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anatoa maelekezo hapa. Kuna sala nzuri sana Yesu ametoa maelekezo. Anasema msali hivi. Hapa sasa ndo anasali. Angalia wanavyosali Yesu alivyoelekeza. Anasema wasemeje? Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake lazima ujue yuko Baba wa wapi? Wa mbinguni. Maana yake unaposali, kitu cha kwanza cha kujua yuko Mungu anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Ndio maana tunasema Baba katika jina la Yesu. Maana yake yuko Mungu mwenye uweza na nguvu.
Amen.
La kwanza lazima uanze na kumtambulisha kwamba kumtukuza yeye kwa kumtaja Baba katika jina la Yesu. Ndio maana anasema hapa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya. Sasa wewe unatakiwa ulitaje na hilo jina Baba katika jina la Yesu. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Unapoanza kusali, unatakiwa uanze na kumwazimisha na kumtukuza kabla ya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huyu anatufundisha Yesu kwamba tujue kabisa kuna mapenzi ya Mungu hapa kwetu duniani. Ni lazima tuyakiri hayo mapenzi ya Mungu yapate kutimizwa wapi? Kwetu.
Amen.
Haya yalikuwa ni maelekezo. Sio kwamba sasa unaposali uishike hii sala. Haleluya. Kwamba sasa amesema tusali Baba yetu uliye mbinguni hivi unaimba. Anatoa maelekezo kwamba lazima ujue yuko Mungu wapi? Mbinguni. Kwa hiyo unaanza na tukuzo, kumtukuza Baba. Ni wewe unayestahili sifa, heshima na uweza. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Yesu Kristo. Nami naliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Hicho ndicho Yesu anachokitaka kutoka kwetu. Hapo unafanya nini? Unasali. Haleluya. 11 anasema hivi, utupe leo riziki yetu. Huyu mtu sasa anapeleka ombi la nini? Utupe leo riziki yetu. Hapa anaposema utupe leo riziki yetu, ndipo wewe unapoingiza maombi. Unaomba mbele za Mungu. Kuna hitaji ambalo unalihitaji mbele za nani? Za Mungu. Unaliwakilisha mbele za Mungu. Unalipeleka mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema utupe leo riziki Yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Anatufundisha sasa, kumbe kuna maombi ya toba na msamaha, kumwambia Mungu utusamehe. Maana yake kuna kosa umelijua ulilifanya, yawezekana ulinena yasiyofaa, yawezekana ulisengenya, yawezekana ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unakwenda mbele za Mungu ukisema, Mungu, ninaomba unisamehe. Haleluya. Maanake yeye ndiye mwenye uwezo wa kukusamehe. Lakini pia unatangaza na wewe msamaha kwa wengine ambao wamekukosea. Usije ukaomba msamaha alafu na wewe umewashikilia watu. Maana yake ili uweze kukubaliwa mbele za Mungu, unaposamehe, unapoomba msamaha, na wewe unatakiwa kufanya nini? Usamehe. Sasa mtu mwingine anaomba, Bwana Yesu, ninaomba unisafishe, unitakase Bwana, Bwana. Ukitoka hapo unamwambia ndugu, yule Saidi aliyekukosea kipindi kile ulishamsamehe? Akwambia ndugu yangu, katika watu ambao ni sitoweza kuwasamehe ni Saidi. Yule kijana amenifanyia mambo ya ajabu sana. Haleluya. Sasa Mungu anataka hapa unapoomba msamaha kwake na wewe uwe umefanya nini? Umesamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema na usitutie majaribuni. Unaomba sasa uweza wa Mungu na nguvu za Mungu za kukuondoa wewe kwenye majaribu, kukuondoa wewe kwenye mabaya yaliyopangwa kwa ajili yako. Maanake anayekuokoa ni Yesu Kristo. Ujiokoe wewe kwa nguvu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Hapa maana yake anaomba ulinzi wa Mungu. Unaomba nini? Ulinzi wa Mungu uwe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamalizia kwa kusema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Unakiri nini? Uwezo sasa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona haya ni maombi ambayo Yesu anawafundisha wanafunzi wake, na sisi ni miongoni mwa wanafunzi wake. Haleluya. Anawafundisha namna ya kuomba. Umeona hapa kuna ombi la kukemea hapa. Umeona anasema tunavunja, tunapasua, tunabomoa. Umeona hapa? Haleluya. Umeona hapa hamna. Huyu mtu amepeleka sifa, amepeleka tukuzo, amepeleka maombi ya toba, anaomba toba. Huyu mtu akapeleka maombi ya kuomba hitaji mbele za Mungu. Anakuja huyu mtu anatanga. Unaona kuna maombi hapo, unaona kwamba anasema sasa naharibu kazi zote za yule muovu, ila anasema utulinde na yule muovu. Maana yake yupo ili uweze kulindwa na yeye. Maana yake ni wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu ili Mungu akulinde na huyo muovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hapa alikuwa anafundisha namna ya kusali. Namna ya nini? Ya kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo hii unaweza ukakuta mtu ana wiki nzima hajasali, ila amevunja na kubomoa. Akiamka, Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu, nakushukuru wewe ni mwema. Kuanzia sasa na vipanga vita kila mamlaka za giza, uchawi, uganga na ushirikina walioinuka kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya watoto wangu, ninawasambaratisha. Hapo sasa, ndugu, hujasali. Cha muhimu kwako ni nini? Kusali, kwa sababu kwenye kusali ndiko kuliko na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakufundisha haya maombi yanatakiwa yafanyike wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunataka tuone watakatifu wa Mungu walikuwa wanaombaje au walikuwa wanaabuduje, Wanamwabuduje Mungu au walikuwa wanasalije, wanaombaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu na hii ndio Biblia. Sijui kama ya kwangu na ya kwako inatofautiana. Ndio hiyo hiyo. Kama ndio hiyo hiyo, ndio neno. Haleluya. Msifanane na wao. Haleluya. Msifanane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Tuone walikuwa wanaombaje. Jambo la kwanza, walipokuwa wanasali kuna matendo waliambatanisha. Tendo la kwanza, wakati unasali walikuwa wanapiga magoti. Andika kupiga magoti. Sasa ndugu yangu, hujawahi kupiga magoti. Haleluya. Walikuwa wanapiga magoti wanaposali. Nitapitia vitabu vingi kidogo ili uelewe. Nitaanza na kitabu cha Zaburi ya 95. Fungua Zaburi 95. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa fungua Zaburi ya 95, ule mstari tutaanzia, tusome ule wa 6. Tusome ule mstari wa 6. Moja, tusome wote, tufike wote. Zaburi sura ile ya 95 mstari wa 6. 1, 2, 3.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Haleluya.
Amen.
Anasema njooni tuabudu, tusujudu. Kumbe kuna kusujudu. Alafu na nini? Kupiga magoti mbele za Bwana aliye Tutakuja kujifunza na hiyo kusujudu.
Tuumba.
Kwa hiyo tumeona anasema tupige nini? Magoti. Fungua kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Fungua kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Haleluya. Tunajifunza maarifa ya Mungu, namna ya kuomba. Danieli sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Tufike wote. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Imeandikwa, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Haleluya. Narudia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku akasali. Akafanya nini? Akasali. Akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maana yake ilikuwa ndio kawaida yake. Lazima anaposali apige nini? Magoti.
Ni tendo la unyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyo ni Danieli. Tuendelee. Tumuone sasa mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Sauti yangu sinasikika tu vizuri? Amina. Mungu akusaidie. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari ule wa 36. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Akafanya nini? Akapiga magoti. Huyo ni Paulo. Tusogee hapo 21 mstari wa 5. Hapo hapo 21 mstari wa 5 anaendelea huyo Paulo. Hata tulipotimiza siku zile, tukaondoka na tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wake zao na watoto wao, wakatusindikiza mpaka nje ya mji. Tukapiga magoti pwani, tukaomba. Tukapiga magoti pwani, tukaomba. Haleluya. Tunaona huyu ni Paulo anaomba, lakini namna ya kuomba hatofautiani na Danieli. Anapiga magoti, anafanya nini? Anaomba. Hatofautiani na mtunga Zaburi, anapiga magoti, anaomba. Tumuone Yesu Kristo. Haleluya. Tuje kwa Yesu mwenyewe, naye alikuwa anaombaje? Maana yeye ndio kielelezo sahihi kabisa. Haleluya. Kitabu kile cha Luka, twende kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, maana leo hii tumekuwa ni watu wa kuiga. Unaanza maombi, tuna maombi ya masaa matatu. Unaenda wapi? Leo kuna maombi ya masaa matatu. Sasa leo sio mchezo, hakuna mtu aliyekaa leo. Leo moto umewaka pale, si mchezo, tumeomba. Kumbe hamjaomba. Haleluya. Kumbe hamjafanya nini? Hamjaomba, ila mmetumia mamlaka. Kuna kutumia mamlaka na kuomba. Utanielewa hapo mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumuone Yesu Kristo mwenyewe. Nimesema fungua kitabu cha Luka, si ndio? Umefika?
Amen.
Ehe, Luka sura ile ya 22. Haya ndio maarifa ambayo tunatakiwa tuyajue. Haleluya.
Amen.
Luka 22. Luka 22 tutaanzia mstari ule wa 40 na mpaka ule wa 41. Huyu ni Yesu mwenyewe sasa. Angalia na yeye anaombaje. Haleluya. Imeandikwa alipofika mahali pale. Na wewe Biblia yako imeandikwa hivyo. Nataka tusome wote kama imeandikwa hivyo. 1 2 3.
Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Alipofika mahali pale aliwaambia wanafunzi wake, anawaambia ombeni kwamba msiingie wapi? Majaribuni. Kumbe usipoomba majaribu yatakuja ya kutosha.
Na yatakuyumbisha na yatakutoa kwenye nafasi yako. Ukiomba, maana yake hata jaribu likifika, maana yake utalishinda. Haleluya. Haleluya. Ila usipoomba, likifika jaribu lazima likutoe nje. Anasema ombeni nanyi msiingie wapi? Majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa nini anajitenga nao? Haleluya. Kwa nini anajitenga nao? Anawaambia hapa ombeni, inatakiwa Yesu aombe nao, lakini yeye anajitenga ili neno la Mungu litimie. Unapotaka kusali, uingie kwenye chumba chako cha nini? Cha ndani, ufunge na mlango, uombe mbele za nani? Ndio maana akajitenga, akaenda akaomba, kiacha kutupa jiwe, maana wanamuona yule pale. Haleluya. Alipofika akafanya nini? Akapiga magoti. Tena yuko kwenye mlima una mawe. Kwenye mlima unafanya nini? Una mawe. Sio tailizi. Safi sana mtumishi wa Mungu. Sio tailizi, kwenye mlima una mawe. Na vile vimawe vichangarawe vile vikikugonga, vikikunani kwenye mguu hapa vinaumiza, lakini alikuwa anapiga nini? Magoti, anaomba. Kwa nini anapiga magoti? Alikuwa anawafundisha namna ya kusali. Lazima uambatanishe na tendo la unyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Huyo ni Yesu mwenyewe, na sio mara moja. Kila alipokuwa anakwenda kusali, Yesu alikuwa anapiga magoti, anaomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati Bwana Yesu alinifundisha jambo moja. Aliniambia hivi, Peter, ukitaka kunijua mimi vizuri, unatakiwa umjue kwanza baba yako. Nilimshangaa sana Mungu kunieleza jambo hilo. Anasema ukitaka kunijua mimi, umjue kwanza baba yako na nafasi yake, ndipo utanijua mimi. Nikaanza sasa kuandika nafasi ya baba, nafasi ya mama, majukumu ya baba, majukumu ya mama, nafasi ya mtoto. Nikawa naandika. Anaposema umjue kwanza baba yako, maana yake ameniweka mimi kwenye nafasi ya mtoto. Haleluya. Ingawa mimi nina watoto, ila yeye ananiambia nimjue kwanza baba yangu. Haleluya. Sasa nikaanza kumtathmini kwanza, sasa kumtafakari baba yangu kipindi kile. Baba kuna wakati anakuja anatoa maelekezo. Asubuhi anaondoka anaenda kazini, anasema mwanangu, nataka baadaye uchimbe kisima. Kile kisima japo uongeze angalau hata futi 5 leo. Tulikuwa tuna kisima cha maji tunachimba wenyewe. Wakati mwingine baba anajimu asubuhi anachimba, kilikuwa kina mwamba mkali sana. Kule kwetu kuna visima vile vya mviringo. Anachimba, ila akiondoka ananiambia uchimbe leo japo ufike hata futi ngapi. Nikamwambia sawa baba. Haleluya. Lakini akifika anakuja kukagua. Akikuta nimechimba kile kisima, ananifurahia sana. Haleluya. Ananifurahia sana. Kesho akitoka kazini anakuja na zawadi ananiletea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo anaponifurahia, nikimuomba hata fedha, anafanya nini? Ananipa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia ijue sana nafasi ya baba yako. Na wakati mwingine nikijua kwamba nimemkosea, haleluya, nimemkosea, ninakwenda kumuomba msamaha. Sasa unakuta kuna nimefanya kosa, mama anaanza kunipampu hapo. Leo baba yako akirudi leo lazima ukione cha moto. Leo na yule baba alivyokuwa na hasira yule, anapopiga na fimbo zake yule angaliage zenye mafundo na nini, yeye anapiga tu. Haleluya. Anaanza kuchochea mama. Sasa nawaza leo yule mzee akifika, alafu na yule mzee alikuwa analewa. Haleluya. Kwa hiyo akifika tu ninamuwai, baba naomba unisamehe. Ananiuliza umefanya nini? Eti mama nani kafanya nini? Huyo kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, anashtakia. Haleluya.
Mimi ninamwomba baba, naomba unisamehe, nimekosa baba. Yaani kitendo kile tu cha kuomba msamaha, namkuta pumzi baba imemshuka. Haleluya. Anasema haya mwanangu, usirudie tena. Haya, simama nenda. Haleluya. Simama nenda, usirudie tena. Japo mama amechochea, lakini tendo lile la unyenyekevu la kupiga tu magoti limeshusha presha na hasira ya nani? Ya baba. Sasa nikaelewa kwamba anaponiambia ananiambia kwamba nijue nafasi ya baba. Wakati mwingine ninapokwenda kwa baba, nina hitaji langu, ninakuta amekaa sebuleni, ninafika pale, ninakaa kwa unyenyekevu. Baba, samahani, nilikuwa na shida. Ehe, mwanangu, na shida gani? Haleluya. Baba, nilikuwa na shida ya daftari shuleni imeisha, kaptula yangu shuleni imeisha. Ah, sawa. Sijawahi kwenda kwa baba nikafika pale, baba, nimekuja baba, unajua wewe ndio dingi wangu, hakuna dingi mwingine kama wewe. Sasa baba bwana, unajua umenipeleka shule, lakini sasa kule shule kaptula yangu imeisha na wewe unaona, lakini uninunulii. Baba, inakuwaje bwana? Hakuna. Kwanza huyo dingi, huyo mzee mwenyewe atakuangalia, atajua mtoto tayari zimeshafanya nini? Zimeshaanza kufanya nini? Kuvurugika huyu. Haleluya.
Amen.
Hata kama umekwenda tu unaongea tu kawaida. Baba, mimi nimekuja, bukta yangu ya shuleni imeisha. Alafu natembea tu hivi. Bukta yangu ya shuleni imeisha. Ninaomba na kalamu na peni, nayo pia imeisha. Alafu unakuja unatulia hivi. Atakuangalia, atasema una akili sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tendo ulilokuwa unalitumia katika kumuomba sio sahihi. Haleluya. Wewe mtoto wako aje, anakuja pale anatembea hivi. Baba, nimekuja, ninaomba peni, naomba na karatasi, naomba na penseli, vyote vimeisha. Umenielewa baba eh? Ehe. Hapo itakuwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ndo tunavyofanya. Bwana Yesu ni wewe Mungu, unastahili sifa, heshima na utukufu Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili kutukuzwa. Bwana ni wewe, wewe ni Mungu uliyeshinda enzi na enzi. Unampa Mungu tukuzo, utukufu, unatembea. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu, walipokuwa wanasali, maana yake wanaunganisha sifa, utukufu, heshima, wanamwabudu na kumwazimisha, walikuwa wanapiga magoti. Kesa tamandara masaya. Yesekera masaya karaba. Haleluya. Haleluya. Ni neno la Mungu. Yesu akuandika bure humu kwamba kwa nini walipiga magoti. Anataja alipiga magoti, maana yake anataka na wewe ujue namna alivyoomba, aliambatanisha tendo gani. Lazima ujue. Tunaomba sasa, Bwana Yesu, ninaomba Bwana, unajua unapeleka maombi, Bwana Yesu nisaidie mfalme, nipate mume, nipate mke mfalme, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Kumbuka Yesu yuko hapo. Tambua jambo moja, unapoomba, ukiingia kwenye maombi, maana yake unainuliwa, unakuja kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Unakuja kwenye kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho. Maombi yanakuingiza wewe moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho. Unaingia kwenye kiti cha enzi mbele za Mungu. Alafu uko hivi kwenye kiti cha enzi pale. Uko hivi. Nakwambia ukweli. Haleluya. Maserafi, makerubi na wazee 24 wametulia, wanasujudu pale. Tena hiki hapa nagusisha chini hivi. Wanasujudu. Paji la uso linafika chini. Alafu unatembea pale, umepelekwa pale, unaomba, unatembea. Haleluya, unatembea. Baba, ni wewe unastahili Bwana. Ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana. Najua kwamba wewe ni Mungu ambaye umesema ombeni nanyi mtapewa. Hey, ni kweli neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtafanya. Lakini unaombaje sasa? Hamjibiwi kwa kuwa mnaomba vibaya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu Kristo. Haleluya. Sikujua kumbe Mungu ametupa haya magoti haya kwa ajili ya kumwabudu, kumtukuza na kumwomba kwa kupitia nini? Haya magoti. Unajua kuna kipindi mimi nilikuwa naumwa sana goti. Sana. Lilikuwa linasumbua goti kweli kweli. Nilishaenda mpaka Lugalo kupiga x-ray. Wakasema sio mara uteuti huku umefanyaje, umeondoka, sio kifuniko kimefanyaje. Haleluya. Goti likawa linanisumbua sana. Lakini nilipokuwa nikiomba kwa kupiga magoti, haleluya, ni mara chache mara chache, lakini nikawa naona wakati mwingine nikikaa kwa muda mrefu goti kama linaniuma, ila nikiinuka hivi nakuta yale maumivu yanapotea ambayo nilikuwa nayasikia kawaida yale nikiwa natembea hivi. Yanafanya nini? Yanapotea. Sasa kuelewa kwa haraka ni ngumu kwamba kumbe maumivu yale yamepotea na Mungu ameliponya goti kwa sababu ya kupiga magoti kufanya nini? Kumuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutolee tu mfano wewe. Sema wamama wengi sasa hivi na wenyewe ni mashujaa kweli kweli wa kupambana. Haleluya. Lakini unapomkosea mume wako kabisa, unaona umemkosea na mume wako anajua kabisa kwamba ugomvi huu lazima zipigwe. Ukishuka tu kusema hivi, mume wangu, ninaomba unisamehe kwa kweli nimekosa. Mimi nakwambia hakuna mwanaume ambaye atakupiga wewe umempigia magoti. Ukikuta mtu nundu limekuja hivi, jicho jekundu, ujue huyo mtu hakufanya nini? Hakupiga magoti kwa mume wake.
Amen.
Anakuja mdomo uko hivi, vipi? Amenipiga mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna tendo uliliacha la kumpigia magoti tu mume wako, kwamba atanionaje mimi, ataniona dhaifu kweli kweli, ataniona kwetu kuna magari, kwetu kuna vyakula, kwetu kuna kila kitu, huyu kwao ni masikini, alafu nimpigie magoti mimi huyu. Mume wako ndugu, Mungu amempa mamlaka kwako, piga magoti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Piga magoti, mwambie mume wangu, naomba unisamehe. Jawabu, wanasema jawabu la upole hutuliza nini?
Tuliza hasira.
Sasa wewe hutaki kutuliza kwa kupiga magoti. Ukipiga magoti unashangaa mwanaume anasema, basi mke wangu bwana, nimekusamehe. Wanaopiga magoti wanajua.
Ndio.
Haleluya. Si wapo hapa? Inua mikono namna hii. Unaona kazi? Haleluya. Ukipiga magoti, waulizeni hao, wakikosea waga wanawahi kupiga magoti. Wakipiga magoti tu, mwanaume yule hawezi tena kufanya chochote pale, kwamba hawezi. Anakwambia, usirudie tena sasa. Usirudie tena bwana. Haya mambo sio, usirudie tena sasa. Haya, simama mke wangu. Yameisha. Haleluya. Yamefanya nini? Yameisha. Kwa sababu gani? Tendo lile ulilolionyesha la kupiga magoti. Lakini sasa ndugu yangu, umekosea wewe, anafika mume wako unakuwa mwongeaji wewe, mpaka nje unasikika wewe. Haleluya. Mbabe wewe, kwa nini zisipigwe humo ndani? Haleluya.
Amen.
Unashangaza inapigwa, jicho limeumia. Sababu tu ya nini? Kujionyesha na wewe, nipige uone, nipige, nipige wewe. Nyenyekea, shuka, omba. Kuna tatizo gani? Kuna watu hawajawahi kuomba waume wao msamaha, kuambia kabisa kwamba ninaomba unisamehe. Hilo jambo, hilo neno kwake alipo. Basi bwana yaishe, utasikia tu basi bwana yaishe bwana. Umeshaongea sana, yaishe, yaishe. Lakini kumwambia kwamba nisamehe, hakuna msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa na hili neno na hili tendo la msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mbele za Mungu tunamnyenyekea hivi, na Mungu aliniambia Ukitaka kunijua mimi lazima ujue nafasi ya baba yako. Baba nilikuwa nikimpigia magoti hata kama kuna kosa, na hasa nikiwa na hitaji kubwa, nasema hitaji hili kulipata, nikienda kwa baba unampigia magoti, baba samahani. Ukipiga magoti anaanza kuangalia kwa makini, vipi mwanangu, una tatizo gani? Baba, kule shuleni kuna mtu ananisumbua, ananitesa kila siku, ananipiga. Nini? Hebu twende. Hebu twende. Kwa nini? Kwa sababu ya magoti. Unakuta mzee huyo anainuka na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tendo la kupiga magoti hatujafundishwa hapa bure. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tendo la pili wakati wa maombi, andika kuanguka kifulifuli. Kuanguka kifulifuli, au wengine wanasema hivi kupomoka na kifulifuli ndio hiyo hiyo, si ndio? Kuanguka kifulifuli. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, nataka uone. I say, Bwana Yesu tusaidie.
Amina.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari ule wa 18. Tukianzia mstari wa 17 au tukianzia 16 ili unielewe vizuri, imeandikwa: kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. 18. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu, wakimsujudu Bwana, wakimsujudia Bwana. Walianguka kifulifuli. Haleluya! Kuanguka kifulifuli. Tutaona na tutatoa hapa namna ya kuanguka kifulifuli. Mathayo sura ile ya 26. Huyu Yesu, tumuone Yesu Kristo. Mathayo sura ile ya 26. Kumbe kuna kuomba kwa kuanguka kifulifuli. Mathayo sura ya 26. Sasa mchungaji, mimi sijawahi toka niokoke, sijawahi kuomba hii kwa kupiga kifulifuli. Mathayo 20 na ngapi? 26. Mathayo 26 mstari ule wa 39. Tukianzia 38 anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akaanguka kifulifuli akaomba. Tunaona Kuna wakati alipiga magoti akaomba, ila hapa akaanguka kifulifuli akaomba. Kumbe kuna kuanguka kifulifuli. Haleluya, haleluya. Akaanguka kifulifuli. Nani anajua kuanguka kifulifuli na kuomba? Nani anajua? Mama pale anajua. Mtumishi wa Mungu hapo anajua. Haleluya. Ehe. Anza na wewe kuanguka kifulifuli, unaangukaje? Huko ndo kuanguka kifulifuli. Haleluya. Haleluya. Anasema huko ndo kuanguka kifulifuli. Mwingine? Mwingine kuanguka kifulifuli? Amina, karibu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzee wangu kwa kweli Mungu akubariki, maana umeanguka kifulifuli. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona hii aliyekuja kuanguka mzee Peter hapa ndio kuanguka nini? Kifulifuli. Ile aliyekuja mtumishi wa Mungu ni kusujudu, na tutajifunza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tufungue kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 11. Sura ile ya 11. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 11. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sisi wote ni wanafunzi tunajifunza, hakuna anayejua hapa. Haleluya. Yesu anatufundisha. Na mimi mwenyewe nimejifunza hapa kuanguka kifulifuli kwa kupitia mzee Peter. Alipoanguka kifulifuli ndani yangu akasema hiyo ndio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimejifunza kuanguka kifulifuli. Ufunuo wa Yohana sura ya ngapi? Ya 11. Mstari wa 16. Tufike hapo. Imeandikwa, na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Mungu. Wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Kuna kuanguka kifulifuli na kusujudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Mungu. Tumeona kuanguka kifulifuli, mtu anakwenda, haleluya, analala mbele za Bwana. Kusujudu, anakuja anasujudu, anainuka. Malaika walikuwa wanafanya hivyo. Haleluya. Wanaanguka kifulifuli mbele za Bwana. Haleluya. Wanasujudu, wanainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mchungaji, sasa unatufundisha masuala ya kusujudu. Tumezoea kuwaona ndugu zetu Waislamu wakisujudu, sisi tena nisikilize, tunapaswa kuongozwa na neno la nani? La Mungu. Hawa ni malaika. Wazee 24 malaika wanasujudu na kuanguka kifulifuli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona walipokuwa wanaomba na kumtukuza Mungu, walikuwa wanapiga magoti na walikuwa wanaanguka kifulifuli. Sasa tatu, tuje kufanya nini? Kusujudu. Tendo la tatu ni kusujudu. Haleluya. Mbona ameni ziko kwa mbali sana? Hamtaki kusujudu? Andika kusujudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ukifungua kitabu kile cha Kutoka, twende. Haya matendo hayajaandikwa hivi hivi tu uyapite. Na wewe unatakiwa utende kama ambavyo imeandikwa. Leo hii tumekuwa ni watu wa kuchagua neno la Mungu, ili hapa tunaliishi, ili hapa hapana. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Hey, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hizo matendo hayo yote matatu, yaani wewe utaamua katika haya matatu, unakuwa unapokwenda kusali utakuwa unatumia tendo gani? Haleluya. Unamuona hapa Ernest huwa anakuja anapiga magoti, usifikiri kwamba anapiga magoti hivi hivi, anaelewa. Haleluya. Unapoomba mbele za Mungu unatakiwa upige nini? Magoti. Sasa tujifunze wengi na tujue haya yameandikwa humu. Nilishawahi kukutana na mchungaji mmoja, aliniambia, mchungaji, maombi ya kupiga piga magoti, wewe ni mwana wa ufalme, unapiga pigaje magoti? Unapigaje pigaje magoti? Haleluya. Sasa kama sipigi magoti, mbona Yesu mwenyewe alipiga magoti akawa anaomba? Mitume walipiga magoti wakawa wanaomba. Kwa nini sisi tusipige magoti? Kwani hawa hawakuwa wana wa ufalme? Haleluya. Haleluya. Sasa shetani ameingiza mambo ya ajabu sana kwenye maombi ili kuvuruga maombi ya watakatifu yasiwe na nguvu. Haleluya. Ili yasiwe na nini? Na nguvu. Mimi nakwambia ukweli. Niliambiwa ukitaka kumjua Mungu, jua nafasi ya baba yako na namna unavyokwenda kumuomba. Sande, baba yako unaenda kumuomba, baba naomba hela ya chuo. Nimekuja sasa baba, nipe pesa ya chuo. Unajua kule chuoni kuna zile bikes pale Mlimani City huwaga ni tamu sana. Sasa lazima nipate pocket money kidogo. Huwaga unaombaga hivi. Sasa mbona kwa Mungu tunakwenda hivi? Kama babako mzazi huwezi ukaenda hivi, mbona kwa Mungu tunaenda hivi? Si tunaomba au tunatembea? Si ndio? Zama za ujinga Mungu alifanya aone, lakini sasa neno lake linatutaka tujue ukweli. Haleluya. Ndio maana sisi ni wanafunzi kila itwapo leo. Maana ya kuwa wanafunzi, maana yake Mungu atazidi kutugeuza siku hadi siku, siku hadi siku kwa kupitia nini? Neno. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kupokea mabadiliko siku hadi siku. Ndio maana ya mwanafunzi. Ukisema Bwana wewe, sisi Bwana ndio tunatakiwa tuwe hivi, maana yake wewe umekataa kuwa mwanafunzi. Haleluya. Mwanafunzi lazima apokee mabadiliko. Leo inakuja hesabu ya kujumlisha, kesho itakuja hesabu ya kutoa, kesho kutwa itakuja hesabu, na kila hesabu ina formula yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Tumesema nini? Kutoka sura ya ngapi? Sijasema? 34. Kutoka sura 34. Tumuone Musa. Tumuone Musa. Kutoka sura 34 mstari ule wa 8 na wa 9. Kutoka 34 mstari wa 8 na wa 9. Na mafuta, Kutoka 30 na ngapi? Na 4. Na Biblia yako imeandikwa hivyo. Imeanza na mafuta.
Musa akafanya haraka. Hapo tuko sawa eh? Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Musa anafanya nini? Anaomba mbele za nani? Akiwa amefanyaje? Amesujudu. Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Saka ya makarabasaya liseketera basaka. Sante Yesu Kristo kwa wema wako na fadhili zako, kwa maana imeandikwa, tutaifahamu kweli nayo kweli itatuweka huru. Haleluya! Tumekuwa watu wa kufundishwa maombi ambayo hayana majibu. Tumekuwa ni watu wa kulia, kuhangaika, kumbe kuna matendo ya kuambatanishi.
Amen.
Lishike sana hilo. Ukitaka kumjua Mungu, mjue baba yako. Lishike sana. Alafu anza kumtathmini baba yako na kumtafakari. Niliambiwa hivyo, nilisisitizwa sana. Ananiambia ukitaka kunijua mimi, jua nafasi ya baba yako. Unapokwenda kumwomba baba yako unaendaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto wa kike utakuta amekaa sebuleni anaangalia TV. Baba akija, watoto wengine wenye nidhamu utakuta anaondoka. Hakai sebuleni kwa sababu baba amefanya nini? Amekuja. Lakini watoto sasa hivi baba akiingia sebuleni anaenda kumkalia kwenye mapaja. Wow, daddy. Anaenda kumkalia babake kwenye mapaja na ni mtoto wa kike. Anaenda kumkalia babake kwenye nini? Kwenye mapaja, anasema daddy, daddy, anamshikashika na ndevu, daddy, daddy. Hamna vitu kama hivyo. Msilee watoto wenu katika mambo hayo.
Amen.
Haleluya. Watoto wanatakiwa walelewe katika nidhamu. Tusiingize ughaibuni useme eti kwamba huu ndio uzungu. Uzungu bwana, uzungu. Hapana. Wazungu wametuletea, wametuharibia sana taratibu zetu za kumwabudu Mungu na kumuishi Mungu. Nidhamu zimeharibiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanasema tamaduni. Akainamisha kichwa Musa, kichwa chake hata nchi, akasujudu. Anaposema akainamisha kichwa hata nchi, maana yake alikuja hivi akawa amesujudu, anaomba akiwa hapa, anasema Baba, naomba kibali kwa ajili ya watu wako hawa, uende pamoja nasi. Haleluya. Paji la uso limegusa wapi? Chini. Waislamu ndo wanasujudu. Haleluya. Unajua kuna mambo mengi tumechengeshwa sana, lakini tuko nyakati za mwisho. Yesu analirudisha kanisa lake.
Amen.
Haleluya. Yesu analirudisha kanisa lake. Walikuwa wanaombaje? Shetani amejua ukiambatanisha matendo haya katika maombi, maanake utakuwa umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, nawe utapokea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana ameingiza maombi yasiyo na nguvu. Tumekuwa ni watu wa kutembea, wa kuzunguka, wa kukimbia. Wengine tunachukua na mapanga kwamba leo tunakwenda kumkata shetani. Umeshika panga, ninamkata, ninamkata. Wengine wanaweka na ngumi namna hii, leo napiga, leo napiga na kupiga. Utampiga nani? Utampiga nani? Haleluya. Mungu ni roho. Haleluya. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Roho unazopigana nazo zipo katika ulimwengu wa roho. Alafu mbaya wewe zenyewe zinakuona ila wewe uzioni. Wenzio amekukalia hapa nyuma, wewe uko hapa. Nakupiga shetani, nakupiga. Wenzio wanacheka, wanasema yani huyu. Neno la Mungu kwani linasemaje? Hatufanyi vita juu ya damu na nini? Vita vyetu si juu ya damu, bali ni katika nini? Ulimwengu wa roho, ndugu, ni neno la Mungu. Sasa ulimwengu wa roho una taratibu zake.
Haleluya. Ndio maana wengi leo wamezuiliwa kuja hapa. Sio kitu chepesi, wanachojifunza. Haleluya. Adui kazuia watu kwa sababu hii ndio siri. Hii ndio siri ya kuugusa moyo wa Mungu. Mungu anaangalia namna unavyokwenda kuomba. Kuomba kuna kanuni. Ukiambatanisha kanuni hizi, Mungu lazima akusikie kama baba yako ambavyo ukipiga magoti. Hebu fikiria, baba na watoto watano au sita, alafu wote wanahitaji. Amekwenda wa kwanza, oya father. Amekwenda wa pili, dingi. Amekwenda wa tatu, baba. Mmoja yeye ameenda amepiga magoti. Atamsikiliza sana huyo. Haleluya. Atamsikiliza sana huyo. Na wakati mwingine akiwa anaongea na mama atasema, "Aisee, unajua mtoto fulani tofauti na wenzie. Yaani mtoto ana nidhamu. Yaani kwa kweli ananifurahisha sana." Hata zikitokea safari za kwenda kwa waheshimiwa, bwana uje na familia yako, huyo mtoto hatakosa huyo. Watakosa wengine, lakini huyo hakosi. Alafu akifika kule, mwanangu bwana, nenda kamsalimie. Utakwenda anamsukumizia yule, kasalimie. Anajua tu akienda lazima apige magoti asalimie. Haleluya. Baba anajisikia furaha, amelea mtoto vizuri. Sio katoto kanakuja, nenda kamsalimie, kanakuja kanakupa tano hivi. Haleluya. Kanakupa tano. Ndio dunia inafundisha watu mambo hayo. Hakuna salamu za kupeana tano. Na wewe usikubali mtu anakuletea tano hivi. Biblia iko wazi, walishikana nini? Mikono. Sio mtu anakuja kusalimia, mtu anakuja kusalimia anakuletea ngumi namna hii. Nipe tano, na unakubali kutoa tano. Usitoe tano. Haleluya. Mwambie salama bwana, unaendeleaje? Hizo salamu mimi sishughuliki nazo. Wewe kunjua mkono. Haleluya. Mwambie kunjua mkono. Asikusalimie salamu za kiuniuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakwenda kwa Mama Samia pale, unasema hey, rais wangu, nipe tano. Atakuangalia anajua haka. Kama sio kavuta bangi. Haleluya. Kama sio kavuta bangi haka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuelewe Musa akasujudu. Haleluya. Tuendelee. Ukisoma Zaburi 99. Fungua kitabu cha Zaburi 90 na ngapi? Na 9. Zaburi 99 mstari ule wa 5. Tusome wote Zaburi ya 99 mstari wa ngapi? Wa 5. 1, 2, 3.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Yaani unapokuwa unaomba, unapokuwa umeweka magoti hivi, unaomba, unasafirishwa mpaka kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Hiyo ndio siri nawaambieni. Unapokuwa unaomba, maanake unaingia katika ulimwengu wa roho, unasafirishwa mpaka kwenye kiti cha enzi, unaomba mbele za Mungu. Sasa tendo lako lile ndilo litakalo kupeleka vile vile. Wengi wanaomba vibaya kwa sababu wanatembea tembea, mara wana nani, wengine kuomba kwao wamekaa tu kwenye kiti. Haleluya. Na mbaya zaidi, sasa hivi kuna mtindo. Mtumishi wa Mungu, samahani kidogo kiti. Mtu anaomba kiti hiki kimekaa hivi, si ndio? Si mtu anakaa hivi, si ndio? Unakuta sasa watu kuomba wanageuka hivi. Haleluya. Mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba hivi. Akishamaliza anageuka anakaa. Haleluya. Anageuka anakaa. Hapana, unapoomba maana yake hapa hapa shuka, kama ni magoti, piga magoti yako Shuka hapo.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa natoa tu mfano kidogo. Unaona? Kwa hiyo usigeuke kwamba sasa unakilalia kile kiti. Tusifanye hivyo wapendwa. Kuna vitu tumeiga na Mungu anasema msifanane na hao. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu tamu sana. Amen. Yaani neno la Mungu tamu sana.
Amen.
Baba yenu, neno la Mungu tamu sana. Na hasa yakiwa yanafunuliwa mambo ambayo tulikuwa tumefumbwa. Haleluya.
Amen.
Tamu sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hii neema. Haleluya.
Amen.
Anasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake. Umeona, ndiye mtakatifu. Sujuduni, anasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Maana yake lazima tusafirishwe mpaka kwenye kiti. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili wewe unaona unaabudu, unasujudu au umepiga magoti au umeanguka kifulifuli, lakini mbinguni tendo lako lile ndio linaonekana kule, yaani unakwenda vile. Haleluya. Sasa wengi wanapokuwa wanaomba hivi, Bwana Yesu ni wewe, unastahili sifa, heshima na utukufu, unazunguka zunguka, sasa mtoe, mtoe, mtoe. Mtoe huyo. Hana nidhamu.
Mama Amina, unatoka nje ya ukambi.
Hana nidhamu.
Maombi ya
Haleluya. Hana nidhamu kwenye uombaji wake. Unafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiangalia Ufunuo sura ile ya 19, fungua. Nakwambia na shetani anachotafuta nitakueleza kwa nini wale wa hivi wanasujudu. Nitakueleza kwa nini. Kwa sababu shetani anachokitafuta kusujudiwa. Haleluya. Sasa kuna watu wanamsujudia Kristo na kuna watu hawamsujudii nani? Anasujudiwa nani?
Shetani.
Lucifer. Ndio tofauti uko hapo. Usije ukasema kwamba sasa wale wanasujudu na sisi. Kusujudu ni lazima. Ni neno la Mungu. Lakini huwezi ukafundishwa vitu kama hivi. Hawawezi kukufundisha. Kwa sababu akifundisha anasema analeta imani nyingine. Lakini ndio neno la Mungu na limeandikwa sehemu nyingi. Haleluya.
Amen.
Nitakueleza utofauti uko wapi na kwa nini shetani anapenda sujudiwe. Na anasema kabisa shetani mwenyewe nisujudiwe. Utaona. Haleluya.
Amen.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 4. Tuone Ufunuo sura ile ya 19 mstari ule wa 4. Alafu nitakuja kukuonyesha shetani na yeye analazimisha watu wamsujudie kwa nguvu kubwa. Mstari wa 4. Umefika mstari wa 4?
Amen.
Anasema, na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kiti cha enzi, wakisema amina, haleluya. Wenye uhai na wazee wanasujudu mbele za Mungu. Wewe ni nani usisujudu? Neno langu hili.
Hapana.
Mbinguni Yesu anasujudiwa. Yesu anasujudiwa mbinguni. Alafu nasema mimi sisujudu. Nitakuwa na kile kialama. Na ukisujudu sana lazima kije.
Kuna kupiga goti kulala kifulifuli.
Haleluya. Haleluya.
Tena Mama Amina na hilo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu. Kusujudu, lazima tusujudu wapendwa. Haleluya. Hao wazee 24 wanafanya nini? Wanasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusalimiwa salamu alaykum kwa uvaji wako? Anakusalimia. Safi sana. Unaona kuna vitu shetani alivigeuza. Haleluya. Alivigeuza, utaenda kunielewa. Ukifungua Luka sura ile ya 4 mstari wa 7 utaenda kunielewa hapa. Unaona wazee 24, Yesu, haleluya, mitume wanasujudu. Aya, angalia shetani alichokuja kukifanya. Fungua Luka sura ile ya 4. Fungua Luka sura ile ya 4. Haleluya. Mstari ule wa 7. Nataka tusome wote. Tuanzie mstari ule wa 6 ili unielewe vizuri. Mstari ule wa 6 ili unielewe vizuri. Nataka tusome wote hapo. 1, 2, 3.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi 7, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Unaona shetani anatafuta nini? Kusujudiwa. Anamwambia basi wewe ukisujudu mbele yangu yatakuwa yote yatakuwa yako. Maana yake unaona leo watu wanapewa mali, wanapewa vitu mbalimbali. Shetani anachokitafuta wamsujudu. Haleluya. Anachotafuta ni nini? Wamsujudie. Maana yake kile ambacho Mungu amekiweka ili watu wakifanya hicho kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na shetani naye amekigeuza, anakifanya hicho kwa ajili ya kutukuzwa yeye. Kwa hiyo usishangae kuona watu wanasujudu. Maanake wapo wanaomsujudia shetani na wapo ambao wanatakiwa wamsujudie nani? Kristo. Lakini sisi tumeacha hayo. Tunasema uvaaji wa hivyo wanavaga watu wa namna fulani. Ibada za kusujudu, wewe unasujudu wewe dini fulani. Sisi hatuna mambo hayo. Hapana, Biblia hiyo hapo. Biblia hiyo hapo. Haleluya. Yesu anataka asujudiwe na shetani anataka nini? Anamwambia Yesu, nitakupa wewe mali yote, sujudu, unisujudu. Shetani anatafuta kusujudiwa. Maana yake wako watu tayari shetani ameshawakamata na wanamsujudu yeye. Haleluya. Ila wao wanajua wanamsujudu nani? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kumbe hakuna anayesujudiwa, ni Lucifer. Haleluya. Ila wewe unapaswa kumsujudia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo ndipo palipo na utofauti. Unaposikia kwamba kuna wanasujudu, ujue wanamsujudu nani. Na wewe unaposujudu ujue anasujudiwa nani. Maanake Mungu anatakiwa asujudiwe, shetani naye anataka watu wamsujudie. Anapambana usiku na mchana ili watu wamsujudie. Anahangaika kwa nguvu kubwa, yuko tayari kutoa mali. Anamwambia hapa Yesu, nitakupa mali hizi zote na enzi hizi zote. Kinachotafutwa amsujudie. Sio ajabu kupewa milioni 500, milioni 1000, milioni mia ngapi, bilioni. Anachokitafuta umsujudu. Kumbe kusujudu kuna thamani.
Asingemwambia Yesu kwamba nitakupa enzi hii yote, lengo hili moja, amsujudie. Kumbe kusujudu kuna thamani kubwa. Sasa ni nani ameomba maombi ya kusujudu? Nani? Kama shetani hapa anasema, turudie mstari wa 7. Basi anasema hivi, tuanzie 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Anatoa mali, anatoa fedha, anatoa magari, anatoa majumba, anatoa dhahabu, anatoa kila kitu. Anatafuta kitu hiki kimoja asujudiwe. Hapa ndipo utakapokuja kugundua mtakatifu wa Mungu. Anza kutafakari kuna nini mpaka shetani anatoa vitu vya thamani kwa ajili ya tendo la kusujudu. Mimi napenda kuuliza maswali. Mara mwisho kusujudu? Usicheke. Mara mwisho kusujudu? Sisi tunajifunza mara mwisho kusujudu. Mara mwisho kusujudu. Mara mwisho kusujudu. Sasa umeona mtumishi wa Mungu, shetani sasa ndo kazuia hiyo tendo. Yaani unaposema kwamba ni muda, maana yake shetani amepambana na ulimwengu ili kuzuia hiki kitu cha thamani mbele za Mungu. Haleluya. Ili kuzuia hiki cha thamani mbele za Mungu, kusujudu mbele za Mungu. Na ndio maana ameahidi atatoa mali na vitu vya thamani. Anachotafuta kitu hiki ni nini?
Kusujudiwa.
Kusujudiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wamefungwa, Wakristo wamefungwa hapa.
Amen.
Wakristo wamefanya nini? Wamefungwa hapa. Tumebaki tuna maombi yale tu kwamba unakuta watu kanisani yani oh, tunakwenda kuombea kanisa. Mungu alibariki kanisa. Kanisa, kanisa Bwana izekema, pangeni viti, pangeni viti, acheni wewe ukumbi uwe wazi hapo. Ikosa kata ikapasejenda. Kumbe tunatakiwa twende magotini, wengine wanasujudu, wengine wamepomoka kifulifuli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine amepiga magoti, mwingine amesujudu, mwingine ameanguka kifulifuli pale. Haleluya. Tunaomba mbele za Bwana. Hivyo vitu Yesu ndo anavitafuta, maana anasema kwa maana saa ipo wamwabudu Mungu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Anaposema katika roho na kweli, hii ndio kweli sasa. Haleluya. Kuna kumwabudu katika roho, lakini kuna kumwabudu katika roho na kweli, ni vitu viwili tofauti. Kuna kumwabudu katika roho, hata wachawi wanaabudu katika roho, waganga wanaabudu katika roho, lakini sio katika kweli. Haleluya. Watu wa Kristo wanaabudu katika roho, lakini sio katika kweli. Katika kweli ni wewe unayeabudu ukiambatanisha na tendo la unyenyekevu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hiyo ndiyo kweli. Haleluya. Baba anawatafuta watu hao wamwabudu katika roho na kweli. Anasema kwa maana saa ipo na tayari imeshakuwako. Na wakati ndio sasa wanatakiwa, Yesu anatakiwa kuabudiwa na kusujudiwa na kutukuzwa. Haleluya. Mungu anakwenda kutubadilisha. Mungu anakwenda kutuinua kwa namna ya tofauti. Mungu anakwenda kutubariki kwa namna ya tofauti. Wapendwa, ninawaambia ukweli, kwa maana haya yalifichika kwetu, lakini Bwana imempendeza majira kama haya kutufunulia siri za ufalme wa mbinguni. Haleluya! Sekeria makaraba, simama kwenye kiti chako, simama. Haleluya, Haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua yeye aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua yeye aliye mwamba, oh, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho. Hey, hey, Sakara Masaya. Asante Baba. Asante Ikara mama, ikara masaka mandaraba, nasakatera masaya, yakosaka, yamakaparabo, ikata, yamasa karabasaya, rakota shanda, reka, reketa, ikosama, sakapapa, yekorobosaya mandaraba, ikotaka, reka, raba, yamama masaya, karabasaya karaba, rekete, ramanda karabasaya, rekosaya mandarabasaya, ikosaka papasaya, karabasaya mandaraba, ikorobosha mandaraba, reketeria makapaya masaya, lisokora.
Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, asante Baba, asante Baba,
Hey! Saka! Ikosha mandara. Lisokotorosha. Asante Mwana.
asante Mwana.
Asante na wewe. Ongeza makofi na vigelegele kwa mfalme wa falme. Shangilia Bwana, kwa maana yeye ni mwema, kwa maana yeye ni mwema. Ametupenda hata akatuchagua, akatuketisha kunako ukweli wa neno lake. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Shetani amepigwa. Shetani amepigwa. Haleluya! Sema amepigwa. Amepigwa. Amepigwa kwa jina la Yesu. Amepigwa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo ametukuzwa. Bwana anastahili sifa. Bwana anastahili heshima. Bwana anastahili kuabudiwa. Bwana anastahili kusujudiwa. Bwana anastahili kupigiwa magoti. Bwana anastahili kuporomoka kifulifuli. Haleluya, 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 haleluya. Yes, I am. Keso tetema. Yamasekete yamakapa yamasaya. Rikoshaka. Lesekete yakosha. Ramasakata parabasaya. Yakorobosha takaraba. Nyokokai. Ka. He. Isa. Oh. Yeah. Hey. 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 Vipande vipande. Yaani ninaona kuzimu wanahangaika. Wanasema kaka, wanasaga meno. Wanasaga meno. Haleluya. Ah, sitopunguza, sitoongeza. Nitasimama na neno la Mungu la kweli. Haleluya. Ni wakati wa kueleza watakatifu wa Mungu ambao wanamwabudu Mungu na wao wanajua wanamwabudu katika kweli. Haleluya. Ni wakati wa kuambia kweli. Tumeacha kusujudu, tumeacha kupomoka kifulifuli, tumeacha kupiga magoti. Shetani anatafuta watu wampigie magoti. Shetani anatafuta watu wamsujudu. Shetani anatafuta watu waanguke kifulifuli mbele zake. Haleluya. Leo kwa Mungu akiyafanyi haya na yameandikwa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaomba kwa Yesu, anasema nitakupa vya thamani mimi. Nataka unisujudie. Haleluya. Yesu anamkatalia. Anamwambia msujudie Bwana Mungu wako. Huyu hapa Yesu anaongea hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Na Yesu hali amejaa Roho, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia. Aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa kwa mtu, anasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, na kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu anajibu, msujudie Bwana Mungu wako. Imeandikwa, imeandikwa. Yesu anajibu, imeandikwa, hupaswi kusujudiwa shetani. Anayepaswa kusujudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Hayo ni majibu ya Yesu Kristo. Wewe ni nani usiyetaka kusujudu? Wewe ni nani usiyetaka kupiga magoti? Wewe ni nani usiyetaka kuanguka kifulifuli mbele za kiti cha enzi cha Bwana? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu amesema msujudie Bwana Mungu peke yako. Musa aliposujudu, maana ukiuliza kwambia kusujudu, tunaposema tu Bwana ninakuabudu, pale mimi ndo namsujudu Mungu, pale maana yake unamsujudu Mungu. Nisikilize. Haleluya. Haleluya. Tendo la kupiga magoti na tendo la kusimama vinaendana. Tendo la kuanguka kifulifuli na tendo la kusimama linaendana. Tendo la kusujudu na la kusimama linaendana. Watakujibu hivi, tunapomwabudu Mungu sio kwamba sasa na sisi tupomoke chini au tusujudu au tupige magoti. Ukisema tu Baba ninakuabudu, maana yake hapo tayari umeshamsujudia Bwana. Hapo umeimba kwa kinywa kumtukuza nani? Mungu, lakini hujaambatanisha na tendo la unyenyekevu. Yesu Kristo alipiga magoti. Yesu Kristo alianguka kifulifuli akaomba. Wewe, haleluya.
Amen.
Yaani ninasikia huku ndani, yaani ninajazwa, ninajazwa, ninajazwa. Haleluya. Ninajazwa kweli kweli, ninajazwa. Haleluya. Hey, shetani anatafuta naye anataka asujudiwe. Na ndio maana nimekwambia usishangae na mtu akikuuliza, hiyo bwana wanafanyaga wale, we mlete hapa. Shetani naye alimwambia Yesu, nisujudu, nitakupa haya yote unisujudu, si ndio? Mlete hapo. Mwambie shetani naye anatafutwa kusujudiwa, na Yesu akamjibu anayetaka kusujudiwa ni Bwana Mungu peke yake. Anamwambia ukianguka ukisujudu miguuni pangu nitakupa haya yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye maombi. Utaona hapa watu wamepiga magoti, utaona watu wameanguka kifulifuli, watu wamepiga magoti, watu wamesujudu. Haleluya. Alafu katika hili usijali mazingira. Paulo alikwenda na wale watu wako ufukweni, akapiga magoti wakaomba. Usijali hali, Mungu yeye ni wa thamani kuliko mavazi ulionayo.
Amina.
Haleluya. Mungu ni wa thamani kuliko mavazi ulionayo. Sasa usije ukasema sasa mzee umeona amekuja hapa amevaa nguo nzuri, amekuja hapa amelala kwenye vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hey, I say hivi. Hey. Sasa mimi natafakari tangu nilipookoka mpaka leo nimefikia. Haleluya. Ni muda mrefu sana. Lakini maombi ya kupiga magoti ni mara chache. Maombi ya kusujudu ndio hakuna. Ya kuanguka kifulifuli ndio mara chache. Yanahesabika tangu nimeokoka.
Vinahesabika. Haleluya. Sasa ombi lako lolote ambatanisha na hilo tendo mbele za Mungu. Ukitaka kumtukuza Mungu, kumsujudu Mungu, ingia kwenye magoti kifulifuli, sujudu. Umeelewa utakatifu wa Mungu?
Amen.
Sisi ndio wanafunzi tunajifunza. Hili neno Mungu anatufundisha, maanake ametufunulia.
Amen.
Wamefumbwa hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatua ya tano, kukemea. Tendo, unaingia kwenye kukemea. Unaona hapo mnavyofurahi, mnapenda hapa kukemea. Sasa kukemea ni kutumia mamlaka juu ya falme za giza. Kukemea ni kutumia mamlaka kuziamrisha falme na tawala zote za giza na kuziweka mahala pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Luka sura ya 10 mstari wa 19 imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Tazama nimewapa amri. Unatakiwa utumie sasa mamlaka juu ya falme za giza na tawala za giza. Haleluya. Mtu amepandisha mapepo, uwezi ukasema sasa ngoja nimsalie huyu. Pale usali, pale unatumia mamlaka, na kutumia mamlaka sio maombi. Nakupa siri, sio maombi. Pale unatumia mamlaka uliyopewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umepewa jina lipitalo majina yote.
Yote.
Kwa hilo jina kila goti litapigwa. Haya, uko nyumbani kwako pale, baba yako amekuweka kwenye genge, mwanangu, genge hili hapa uza, si ndio? Haleluya.
Amen.
Yeye amekukabidhi, ameondoka. Wewe ndio uko huko unaendeleza na hizo biashara. Amefika kibaka, amekuja kuiba nazi pale, utamwacha? Amekuja anakuibia na wewe unamuona. Maana yake pale utatumia sasa mamlaka yako, utamkamata yule mtu na kuvirejesha vile vitu wapi? Mahala pake. Au utamkamata yule mtu na kumfikisha kwenye vyombo vya nini? Vya sheria. Utakachopeleka ripoti kwa baba yako kwamba baba, alikuja mwizi kuniibia nazi nikamkamata. Kwa nini ulimkamata? Kwa sababu Mungu amekupa mamlaka, amekupa nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe ukasema sasa wewe unaiba nazi, subiri nimpigie baba aje akukamate. Unafanyaga hivi? Unakuta mtu anaanua nguo pale, mwizi mwizi, huyo, wamemzingira, wamemkamata. Kwa nini? Kwa sababu umetumia mamlaka ulionayo. Umepewa mamlaka ya sauti, mwizi. Wakamzungukia, wakafanya nini? Wakamkamata. Umepewa mamlaka. Uwezi ukasema sasa wewe mwizi, subiria nimpigie baba simu aje kukamata. Hamna. Haleluya. Unatumia mamlaka. Nimewapa amri. Nimewapa nini? Amri. Sasa unamuona Yesu yupo kwenye, tusome. Haleluya. Tusome. Ukisoma Mathayo sura ile ya 8, fungua Mathayo sura ile ya 8. Mathayo sura ile ya 8 mstari. Fungua kitabu cha Mathayo. Ukisoma Mathayo sura ile ya 8 tukianzia mstari ule wa 25. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari. Akaondoka. Unaona Biblia sasa, akafanya nini? Akaondoka, akazikemea pepo na bahari, ikawa shwari.
Na maombi ya kutembea. Haleluya. Yesu anasema akaondoka akazikemea na kukemea bahari na kukemea upepo, nyamaza utulie, vikanyamaza. Haleluya. Sasa usije ukakemea umepiga magoti na kukemea upepo, usipige magoti. Haleluya. Unapokemea simama. Haleluya.
Amen.
Simama. Yesu akakemea upepo na bahari kukawa shwari kuu. Unaona sasa anatumia mamlaka, anakemea. Kukemea ni kutumia mamlaka. Umenielewa?
Amen.
Unaposema maombi lazima pawepo anayeomba na anayeombwa. Kukemea unaziamrisha mamlaka za giza zikae mahali pake. Huo uweza Mungu ameuachilia ndani. Unaposema wewe, Mungu anazungumza kwa kupitia hicho kinywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie tena mfano mwingine. Haleluya.
Amen.
Marko, au tuangalie Isaya sura ile ya 50. Isaya sura ile ya 50. Fungua Isaya. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 50. Umefika?
Amen.
Tuanzie mstari wa kwanza na wa pili, nisomee hapo. Isaya sura ya 50 mstari wa pili, pointi yangu iko hapa, lakini anza kusoma mstari wa kwanza. 1 2 3.
Bwana asema hivi, ipo wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wa dunia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukuokoa? Au je, mimi sina nguvu kukuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu na kuikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu.
Kwa kukemea kwake kuna vitu vinapata madhara. Ndio maana nakwambia kemea. Haleluya.
Amen.
Kemea. Ukiona kuna vitu haviendi sawa, unashangaa tu, unakaa umekaa, upepo unapiga, unataka kuelekea nyumba, hapa kuna maroho. Kwa jina la Yesu ninaamuru mamlaka zote za giza, kila roho zilizogeuka upepo, na kemea kwa jina la Yesu, na ziondoa katika anga hili. Unashangaa ule upepo unatulia kimya. Umetumia nini? Mamlaka. Haleluya.
Amen.
Ila unapokwenda kuomba, unaposikia tu kuomba, maana yake lazima uambatanishe hayo matendo matatu mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Marko sura ya 9, Marko sura ya 9, tumuone Yesu hapa. Fungua Marko sura ya 9 mstari wa 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Unaona huyu mtu mwenye pepo sasa, ukimkuta unafanya nini? Unakemea mwenye pepo. Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu, ewe pepo bubu, ewe pepo la magonjwa, na kung'oa ndani yake na kuondoa ndani yake. Tumia mamlaka. Haleluya.
Amen.
Tumia nini? Mamlaka. Ukisema na kung'oa, na kweli anaondolewa.
Ukisema na kuondoa, na kweli anafanya nini?
Anaondolewa.
Anaondolewa. Wakati mwingine unakwenda kwenye shamba lako, unakuta shamba lako kuna wadudu wadudu wanatafuna tafuna, unasema mbona wadudu wametoka wapi jamani? Kumbe ni mapepo. Kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wadudu wote mliogeuka mapepo kwenye shamba langu ninawaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Unashangaa kesho wale wadudu hawapo. Umetumia nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Haleluya.
Amen.
Umetumia mamlaka. Kuna mahali pa kutumia mamlaka. Sasa leo tumekuwa watu ambao tunatumia mamlaka alafu tunasema tunafanya nini?
Tunaomba.
Tunaomba. Hapana. Muda mwingi tunakuwa ni watu wa kutumia mamlaka, hatuombi. Sasa Mungu anataka tuombe. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Wengi hatupewi kwa sababu hatuombi. Anasema mpaka sasa hamjaomba, ombeni.
Amen.
Wengi hatufanyi nini? Hatuombi. Wengi tunatumia mamlaka. Tukishaanza kuingia tunamshukuru Mungu, tunajitakasa. Tukishaingia kujitakasa, tunaanza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu. Weka, tuchechemae, piga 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 piga. Hapo hujaomba, umetoka kanisani, umekemea tu mapepo, bado hujaomba chochote mbele za Mungu. Mungu anasubiria mwanangu, natamani aniombe, aseme jambo, hasemi. Tumekuwa ni watu wa kuvunja bomoa. Kumbe kuvunja na kubomoa kuna mahala pake. Sisi tumechanganya. Ila muda wetu mwingi tunatakiwa tufanye nini? Tusali na kuomba. Danieli aliomba asubuhi, mchana, jioni. Haleluya.
Amen.
Ndicho Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu anachofanya nini? Yaani kukemea. Ukisoma kwenye Biblia, walipoona kuna tukio, sio walikuwa wanakemea tu kwa mamlaka ya jina la Yesu, napindua mamlaka, napindua na unapindua, umeziona? Kuna dalili yoyote? Kuna kitu chochote? Hamna. Sasa utakuwa unarusha silaha zinakwenda za bure bure tu. Inafika tu watu wanachoka. Haleluya.
Amen.
Jasho linavuja. Nini leo nimetoka kupasua, si mchezo. Ulikuwa unampasua nani ndugu? Leo tumevunja na kuharibu. Kuzimu kumewaka moto. Kumewaka moto Mlikuwa mnavunja nini? Maana lazima ukisoma kwenye Biblia lazima kulikuwa kuna tukio lililosababisha wakakemea. Haleluya. Kuna tukio lililosababisha kufanya nini? Wakakemea. Umeweka biashara yako, unaona hakuna mtu anayekuja. Hapa pana nini hapa? Baba, katika jina la Yesu, kila roho iliyoinuka kuzuia biashara hii na ing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vifuniko vyote vilivyofunika biashara hii isionekane na vipasua na ifunua biashara hii ionekane. Umeona kuna tukio linaendelea ambalo haliko sawa. Haleluya.
Amen.
Sasa sio tunakuja unaanza kuvunja na vunja na vunja na vunja na vunja na vunja na vunja na vunja. Mungu anataka usali na kuomba sana, lakini leo hii tukiambiwa jamani, ongezeni maombi, tuwe tunaomba, kumbe watu hawaombi, ila wao wanakuwa wanafanya nini? Wanakemea. Ukimuuliza mbele leo umeomba masaa mangapi? Akasema leo mchungaji ase sio mchezo, leo nimepiga masaa matatu. Masaa matatu, akasema ase safi sana, masaa matatu Magoti chini masaa matatu. Hamna magoti. Nani anaweza kukaa masaa matatu kwenye magoti? Sasa ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nimetoka kuomba. Hapana. Piga magoti haya chini lisali moja. Haleluya. Ndicho anachokitaka Mungu. Anguka kifulifuli. Sujudu mbele za Bwana. Haleluya. Unatoka staili hii, unaingia staili hii, unaingia staili hii, unageuka staili hii, uko chini, unaomba. Haleluya. Unamwazimisha Mungu, unamtukuza Mungu. Niwaambieni siri moja. Shetani alijua somo hili ninalofundisha leo. Haleluya.
Amen.
Alijua. Jana tumepambana na vita moja kubwa sana. Shetani aliinuka mwenye mzima mzima hapa. Tumetoka hapa saa 7 usiku. Mashahidi hao makamanda. Haleluya.
Amen.
Alijua kwamba kuna kitu kinakwenda kufunuliwa. Wakajipanga.
Twende tukamwataki mchungaji haraka sana. Sijui umeelewa? Tukamshambulia mchungaji haraka.